Alikuwa anataka wewe uwe na.
Si unajua tena kwenye mambo tu ya kupiga story, lakini sio kwamba ameni restrict kwamba utakayemleta hata kama atakuwa ni kapuku ama hana pesa tutamkataa.
Yeah.
Hapana, yeye ni chaguo lake.
Okay.
Yeah.
All right. Basi sawa.
Okay, kwa sababu siku hizi wasichana wengi ni topic ya sasa hivi ni ile pesa. Ni mimi mwanaume bila pesa no. Unajua zile ndo udangaji sasa, watu wanadanga, ndo sponsorship hivyo.
Lakini ijulikane kwa karne hii pia hata mwanaume pia hamtaki mwanamke mwenye ambaye
Kweli,
Kabisa, kabisa.
hana pesa.
of course.
Yes.
Mwanaume pia anamtaka mwanamke mwenye pesa, hapendi mwanamke tegemezi.
Mwanamke mwenye pesa.
Yeah, so kikubwa tunavyokuwa tunatafutana pesa kwa pesa, lakini pia watoto wa kike tupambane. Naona sasa hivi lakini nani zimekuwa nyingi.
Yeah. Kweli.
Arise za watoto wa kike zimekuwa nyingi.
Yeah, watu wanapambana sasa hivi, wanawake wengi wanapambana.
Yeah.
Tayari kumekuwa kuna ile kwamba hata mwanaume kama unavyosema, mwanaume hataki mwanamke ambaye hana pesa.
Kuna awareness.
So hata ukiwa na mwanaume ambaye ukiwa wewe ni goalkeeper, mwanamke ni goalkeeper, afu mwanaume ndo anakuwa ana provide kwako kila kitu.
Yeah.
Lazima yule mwanamke, I mean, mwanaume anakuwa anachoka.
Of course.
Anaanza kukuchoka taratibu taratibu kwa sababu kila kitu kumbuka unategemea kwake.
Of course.
Yeah.